Refresh.
Walimwengu kama walimwengu wamezungumzia ishu ya GIGYMONEY kupata mpenzi kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Je, ni sawa kutafuta mpenzi kwenye mitandao?
Inaweza kaa na athari nzuri au mbaya, kwa sababu watu mnakuwa mmekutana tu juu kwa juu, unajua. Lakini kwa msanii kama Gigy ambaye ni kioo cha jamii, kwa muda mrefu yeye amekuwa akihangaika na mahusiano na alishasema yeye akipata mtu anang'ang'ania.
It's all good. Mapenzi watu wawili, si wengine tutabaki kwa kazi ya mziki. Gigy akitoa nyimbo tutasupport.
Because mapenzi ya mtandao inategemea pia. Sometimes inaweza kuwa mazuri, sometimes inaweza kuwa mabaya. Kwa hiyo inategemea na mwenyewe jinsi unavyowapokea na jinsi unavyoyahandle, umeona? Kwa hiyo mimi naona yuko sahihi, sio mbaya.
Kwa hiyo mapenzi yake ni yeye na bwana wake, kama mkutana kwenye mitandao, mkutana club, wherever.
Unajua kila mtu na maisha yake bwana, si unajua?
Maisha binafsi kivipi? Sasa
yani hawezi kupangiwa kitu. Si unajua mtu mzima, si unajua mahusiano popote.
Anaposema kanang'ang'ania kweli kweli. Sasa kama yeye kaamua kutuonesha hiyo ni vizuri, lakini sasa pia awe mwangalifu tu ili siku atakuja kuharibika basi asije naye akaja kuwa mkali tena kama anavyokuwa mkali tunamuona.
So Gigy, watu wengi wanaoanzisha mahusiano wanakutana kwenye mitandao. Kwa ni sawa, sio mbaya.
Yani kama watu kukutana sokoni au kukutana wapi, au sio, nao wamekutana katika mtandao barida tu, maisha mengine yanaendelea. Si unajua?
Wanaodai kwamba hawezi kuchukua muda kwa namna ambavyo wamekutana, mapenzi yao hayawezi kudumu.
Huwezi kusemea vitu vya watu. Mimi naweza nikwambia wewe sio presenter mkali, lakini wewe mwenyewe binafsi unajijua wewe presenter mkali, na ukishika mic unajua kabisa mimi nakalisha kila mtu. Kwa hiyo maneno yangu mimi itakuwa ya make sense kwako, sio? Kwa hiyo kama Gigy kaona yeye kwake iko sawa, so good. Kama kwa watu wengine wanaona iko sawa, wabaki na shit zao, maisha yataendelea, kila kitu kina move on kama kawaida.
Uangalifu unahitajika kwake, no.
Awe makini.
Awe makini, yes, awe makini.
Sema dada yako ameangukia pua raundi, atakuja kupiga tena kelele.
Kuangukia pua, mahusiano tu. Anayejua mbele Mungu tu peke yake, si unajua? Hakuna shoti yani hapo.
Si anayejua mbele Instagram?
Anayejua mbele Mungu, Mungu ndo anajua vya mbele.
Refresh.